Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi sadiqul abad alwaliyi alkhaliq alladhi ma dama bihi alkhaliq. Ya ilahi ya samadi min indika muradi alayka mu'tamadin ya nasira muadi. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wa li'azimi sultanika wa biasmaika al-a'azzu al-ajalu al-karimu an tashmitu al-a'da'i min adhallati. Isma'na ya rabbi ya wahid man laysa lahu thani. Anta al-kabir wal-muta'ali al-khaliq wal-hafidh. Anta Allahu bila mathani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khalilu. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tumerudi katika mada zetu ambazo tunaelimisha watu katika dunia waweze kutambua, kwa sababu haya ni mazingira ambayo kwa kawaida sio wote watakaopata na matatizo haya wakawa wanajua matatizo haya jinsi gani ya kuweza kujitatua. Kila mtu anapata mtihani lakini hajui anajitatuaje katika lile tatizo ambalo analo. Leo ningependa kuelezea matatizo ya kijini au matatizo ya kishetani yanapokupata binadamu na hali gani unaweza kujitatua kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mtu ambaye amepata vitisho vya majini, vitisho vya mashetani, akapata majini yeye mwenyewe au ndugu yake au familia yake au watu wake wa karibu, wakiwa wamesulubiwa wakaingiwa na mashetani ambao wakawatesa katika uhai wao na wakapelekea wengine kupata magonjwa, wakapelekea wengine kuchagawa. Sawa, eh? Unamuona mtu anapandisha mashetani, anataka kudondoka chini, au akisikia Qur'ani anapiga makelele, akisikia dhikri mara anapandisha kwenye dhikri zile. Ina maana yale ni matatizo, kwa sababu shetani hawezi kumwingia mwanadamu akawa mwema. Shetani yoyote, ukisikia mtu anasema mimi nina ruhani, sijui nina sharifu, sijui nina jini anataka ibada, hapana. Ni matatizo ambayo binadamu anachezewa na yale mashetani. Kwa maana hiyo, shetani anapokuja katika mwili, kadhahara alfisada, analeta ufisadi mkubwa katika hali ya kawaida. Hasa tumwangalie jini huyu anapoingia katika mwili, au jini anataka nini, au anakuwaje, kwa nini kafika katika mwili wako na kwa nini anakutesa? Umehangaika katika njia mbalimbali, umejitibu hapa, umejitibu hapa, umejitibu huku, lakini bado mashetani yanakuhangaisha, aidha katika maradhi au katika ndoto au katika uhai wako wa maisha. Umekuwa una mitihani ya aina mbalimbali. Kwanza mtu ajue elimu ya majini ni elimu pana sana. Lazima mtu anayetaka kujua masala haya awe amebobea katika hali ya fani hii ya kuwatambua majini. Maana hii ni fani kubwa ambayo sio kila mtu atakuwa anayo, na ndio maana hata sisi tunapokwenda kuwakabili hawa majini, labda kwa mgonjwa au kwa mtu ambaye labda ana matatizo shetani, wale majini huwa wanatizama huyu ana uwezo gani, huyu ana nguvu gani, huyu ana elimu gani, ananijua vipi. Na ndio maana kuna wagonjwa hata ukimsomea ruqya mara 45, ile ruqya inasomwa na yeye, yule jini ana elimu zaidi ya yule msomaji wa ruqya, ana ibada labda zaidi ya msomaji wa ruqya, lakini sema tu ameaswi ndio ikawa chindikizo. Kwa hiyo mtu akawa hapoi. Kuna wangapi leo wanatumia madawa mbalimbali, wanatumia vitu mbalimbali kujiponesha katika masala ya majini, lakini bado hawajapoa. Si kama hawajapoa, lakini kuna njia au kuna vielelezo au kuna masharti ya mtu ambaye anasomea dua au mtu ambaye anajisomea dua kwa sababu ya majini, ili mradi waweze kutoka biidhnillahi jalla waala. Ilmu ljinni, elimu za majini, ilmun yakhtalifu an ilmu lmalaika, elimu za majini zinahitilafiana tofauti na elimu za malaikatu rahman. Hapa Sheikh anasema kwamba elimu za majini na elimu za malaika ni tofauti. Jini anajua baadhi ya vitu, lakini vitu hivyo hatofikia kama ujuzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa malaika. Wa ilmu linsan, na elimu ya mwanadamu, yani nakusudia elimu yetu sisi, mimi na wewe. Wa in kana ilmu lmalaikati ka ilmu ljinni, ingekuwa elimu ya malaika kama elimu ya majini, min haisu idha kullahuma ghaibiyi, basi hawa watu wote wawili baina malaika na majini wangejua elimu za ghaibu, yani zile elimu za Mungu mwenyewe wangeelewa. Lakini kuna utofauti katika elimu ya majini na elimu ya malaika. Majini wanajifanya sana wanajua. Kwa mfano, akipanda jini kichwani mwako atatoa bishara kwamba wewe sijui labda mimi nimemkumba huyu, alipita eneo fulani akaokota kitu akafanya nini. Kwa hiyo atayasema yale mambo yanomuhusu yeye, kwa nini kafika pale. Na ukiangalia ile elimu utakuta kweli labda yule alipita kweli sehemu maalum akakuta hicho kitu akakichukua, labda alipita kaburini, labda alipita sehemu fulani. Na kweli ukivuta picha yule mgonjwa baada ya kutoka jini anaulizwa, wewe bwana ulipita sehemu fulani, huyo akakukumba, kweli hapo nilipita. Sasa zile ndo elimu zao, yani ule ndo ujanja wao wa kufanya kwamba wajulikane kama labda wana elimu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawajui elimu wala kawapa kiasi, lakini kwa vile kawapa kiasi ndo kinakusumbua wewe, kinakutesa, sababu anaweza kupita katika tundu za masikio, tundu za mwili wako, akakuingia katika mwili kwa sababu huna kinga, kwa hiyo akakutesa, akakutia maradhi. Kwa hiyo elimu hizo zinatofautiana. Lao wangekuwa ana elimu kubwa majini, basi wallahi alazim wangejua elimu za ghaibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal imana bil ghaib ususatun min al-aqidati salima, na kujua elimu za ghaibu ni aqida ya Mwenyezi Mungu iliyosalimika. Kwa hiyo majini hawana elimu za ghaibu. Usidanganywe wewe akakwambia jini kwamba mimi nitakuua wewe, mimi ikifika siku fulani kama hujavaa pete nitakudhuru, mimi nataka unichinjie mbuzi, hujanichinjia mbuzi nitakuangamiza. Hapana, hana elimu hiyo wala hana ujuzi wa kukuua. Wama hum bidarina bihi min ahadi illa biidhnillah, hawezi kukudhuru isipokuwa apate amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wenye sifa za uchamungu wanaamini hiyo elimu ya ghaibu katika elimu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Twende tuangalie wujudul jinni, kuweko kwa hawa majini. Yani hawa majini ambao unasema kwamba hawapo, wapo na wanafanya yale ya kuyafanya. Lima yukhalifu ahadun min tawais almuslimina wujudul jinni, hili hakuna shaka katika tiba, katika masala ya tiba, masala ya Kiislamu, masala mengine ya wanachuoni ambao wamebobea katika fani hizi, wanasema majini wapo. Kwa sababu gani? Wala fillahi anna Allah azza wa jalla arsala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilayhim wa jama'u wa ta'ifu al-kuffara ala ithbati jinni. Hawa mashetani wapo sawa, na hata mtume aliletewa yeye mwenyewe mtume majini pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Qur'ani kwamba wa isarafna ilaika nafarun minal jinni, tulipokuletea majini wewe mtume, yastami'una alquran, wale majini wakasikiliza Qur'ani, falamma hadharu, waliposikia, qalu, wakasema ansitu, kaeni kimya. Sawa, tunaambiwa katika historia baada ya mtume kupata mitihani mbalimbali kuanzia safari ya Isra na Miraji, walivyomkataa wale makuraishi na vitu mbalimbali, mtume akapata pozo, akapata kwamba ni kama akaitwa na Mwenyezi Mungu kwamba wale wamekukataa, achana nao, twende huku, sawa eh? Akafuatana sahaba wakaenda katika sehemu maalum ambayo wakaambiwa leo watakuja majini, wanataka waisikilize Qur'ani. Fajama'u, basi Mungu akawaleta majini, wakaja pale majini katika sauti zao, katika miili yao wananguruma nguruma. Ile sahaba akachorewa sehemu, akaambiwa asitoke kwa sababu akitoka hapo atamvamia. Kwa hiyo mtume anathibitisha kwamba hawa majini wapo, na yeye mwenyewe aliletewa taifatu min ajini wa ithbati lahu, na wapo, lakini tabi'atu shaitani, lakini hawa majini hujigeuza sasa wakawa mashetani, yani wakawa ni watu wabaya. Kuna majini Waislamu Sawa, na kuna majini ambao sio Waislamu, yani majini waliosilimu. Maana lazima mnielewe, msije mkasema ina maana majini wa Waislamu wanakwenda kwa majini kwa Waislamu tu. Islam manake ni kujisalimisha. Ina maana kuna majini wamejisalimisha kwamba hawamuingii mtu, hawafanyi ubaya, wanafanya ibada. Lakini hawa at-tabi'atul jinni, kuna hawa mashetani ambao ni wakorofi au akorofi, ambao kazi yao katika maisha ni kuwaingia watu na kukuletea matatizo. Hata wewe hapo ulipo sasa hivi pengine una jini linakutesa lakini halitoki. Kwa hiyo ndio hao mashetani. Inna nara allati taraha fi hakikati zallat, unapojihisi moyo au mwili wako una joto kali sana, joto lile annaru hatazat, yani linakuingia, yani anapoingia yule jini unahisi unawaka moto mwili wako, yani mwili unauona si kawaida. Hakata alayhi wa bima anna jini kad khulika min nari, kwa sababu hawa majini hawa tunawaona hawa majini wameumbwa kupitia moto, na ndio maana anapokuingia mara nyingi wale wanaoingiwa na majini wanahisi joto linapanda asilimia kubwa, nyuzi joto 34, 37 mpaka 40, kwa sababu jini yule anatembea mithla nari katika ule mwili wake. Fala budda an ta'mir bitabi'iyatu wal ihdallati, na ndio maana tabia ya mtu ambaye anapandisha jini, tabia yake ina change pale jini anapokuwa ametimia ndani ya ule mwili wake. Itadhalat tabi'at alayhi, tabia zake zinabadilika. Yani mtu akiingia jini tayari anakuwa tena sawa, anakuwa tena, yani anabadilika hafla, anakuwa si mtu wa kawaida kutokana na hali ambayo imemkumba. Kwa hiyo akili inachukuliwa na yule jini, anauvaa ule mwili katika hali ya kawaida. Subhanallah. Hili ndo tatizo la hawa mashetani, wanakutoa akili, unaweza kufanya chochote kile ambacho kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndugu zangu waliokoko Ulaya, waliokoko Ujerumani, waliokoko Maskati, waliokoko sehemu mbalimbali, lazima tujue. Sasa unapotaka kumtoa jini lazima upite njia ambazo jini yule atatoka. Sio walimu wote watakuwa na elimu hizi za kuwatoa hawa majini. Wanasema wahdhallat alayhi, kwa hiyo unajihisi joto kali sana. Wa hadha ma hadathna anil Qur'ani, na hivi ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, wa alqi afaka falamma ra'aha tahtasu ka'annaha janun waliyum. Ni aya katika suratu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Nabii Musa alivotoa mkono wake ukatoka kama weupe fulani mfano wa jini. Ina maana hapa Mwenyezi Mungu anatupa mfano kwamba mashetani wana weupe, wana nuru fulani nyeupe, lakini nuru ile nyeupe ni yenye kuwa na moto, yenye kukaa katika mwili au yenye kukaa katika maeneo kama ni theluji iliyokuwa ni mbaya zaidi kwa binadamu, ambayo binadamu yule akipata na ile mitihani ambayo inamuingia. Wa hunaka aidan, lakini vile vile aidan tatahakaka alkayfiyati la tuathara fiha ash-shayatin, mashetani wanapoingia katika mwili wa mtu tuathara biha, wanakuja kuleta athari, wanakuja kuleta athari za uchumi, wanakuja kuleta athari za maisha, wanakuja kuleta athari za kizazi, wanakuja kuleta athari za kazi, wanakuja kuleta athari za elimu. Yani tuathara biha shayatin, analeta athari. Wayaqulu lahu, na Mwenyezi Mungu ndio maana akasema alam tara anna arsalna ash-shayatin ala al-kafirina nuzulahum azza, huoni sisi tunawateremsha mashetani kwa makafiri ili mradi wawazidishie nini? Ukorofi. Kwa hiyo hata yule jini ambaye kakuingia wewe basi amekuwa ni kafiri. Kwa hiyo wakati kaja pale kwa ukafiri, kwa hiyo na wewe utafanya vitu vya kiukafiri, atakutia katika mitihani na ukafiri mkubwa ambao atakaofanyia, utakuwa huswali, utakuwa ufanyi ibada, sawa, utakuwa unasinzia ovyo, utakuwa hupendi Qur'ani, utakuwa hupendi kulala bila kusoma hivi Qur'ani usiku, au utakuwa wewe ni hatadha lahu nudhra, utapata mitihani ya aina mbalimbali. Hii ina maana hapa kwamba abadaa majimiatil kamusi almu'ithu bima'nihi hadhihi alkalima, kamusi ya neno hili kwamba linakuja kwamba ule ukamilifu ya ule uadui ambao anakuletea shetani leo katika ndoa yako, katika maisha yako, umekuwa ni uadui wa ukamilifu. Kuna wangapi sasa hivi katika maisha yao wapo katika nchi mbalimbali wanateseka na majini, alafu mtu anakuambia eti jini wa mbali hatoki. Hapana, jini anatoka kwa namna yote ile, sharti tu mtu ajue jini yule anatolewaje, katika njia gani. Kwa hiyo ule ukamilifu wake kukuletea maudhi ya aina mbalimbali, sawa eh? Inna shaitana, hawa mashetani, yastahdimu naw'an min al-ahdhallati wallati ashadda min tuathara biha, mara nyingi hutumiwa au hutumwa. Maana shetani yeye mwenyewe kashakufuru, ana nguvu zake yeye mwenyewe za kukuletea hayo maradhi au akapanda kichwani mwako. Lakini kumbe anasema yastahdimu naw'an, kuna kundi la majini kazi yao ni kutumwa na watu, Yani hawa watu wachawi wanawatumia kwenda katika kuleta madhara. Kwa mfano, anamtengeneza yule jini, akisha kumtengeneza anamwambia nenda katika familia ya bwana fulani, nenda kalete madhara, nenda kwa mtu fulani kapige uadui, nenda kwa fulani kakae tumboni, nenda kwa fulani kafanye hivi. Na maana nenda hata Marekani. Kuna mmoja ambaye shehe, jini anafika Canada, jini anafika Ujerumani, mimi nasema jini anafika dunia nzima. Ikiwa anaweza kuruka, anafika dunia nzima kukuletea mitihani biidhnillahi jalla waala. Alladhi yadhkuru Allah ta'ala, lazima umdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khaliqu min aljinni, yeye ndo aliyeumba Allah katika ameomba wa majini, wanaru akawapa kama maumbile ya moto, watamiru bitafati alaliya, na akawapa hizo nguvu. Walidhalika, basi kwa hili akbaru ibilisi ani sujudu laha li Adam, aliacha Ibilisi kwa kile kiburi chake kumsujudia Adam, akasema mimi nitawapotosha, nitawafanyia mitihani mbalimbali. Ashaitani wa majini wasila ta'thiri al-adhammati ala almarqabalati ala takunu alayhi min yu'athar alaina, sisi tunapata athari yu'athar alaina biwasitatin bidabahaini washayatini minhum ghaira almar'a, sisi tunaathirika na majini kwa sababu hatuna nguvu. Yani tumejiweka kwamba sisi ni wepesi wepesi tu, wacha tuingie ndo atutese, hatumuoni, sijui tunalalamika, hatumuoni, kwa hiyo mwache tu ampige mke wangu. Sio ampige mke wako, wewe una silaha kubwa. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mungu anasema nimeumba miti, bahari, vitu vyote na mpaka wanyama, lakini tumemfadhilisha yeye binadamu atakuwa bora kuliko vitu vyote katika dunia. Kwa nini wewe unakaa kizembezembe, unakubali kuteseka, unakubali kudondoka, unakubali kuiacha ndoa, unakubali mkeo asizae kwa sababu eti kuna jini? Hapana, wewe ni khalifa na wewe una nguvu. Sharti tu ujue nguvu gani unatumia. Maana Mwenyezi Mungu, inna Allaha ibadun idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake wema, wakitaka katika jambo lolote jema wanakuwa na lile jambo linakuwa katika dua mbalimbali, katika visomo mbalimbali. Wewe una matatizo ya kishetani, huwezi kujiombea, tafuta mtu akuombee. Sawa, tafuta njia ili mradi jini atoke. Kwa nini akutese? Hana nguvu biidhnillahi jalla wa ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tujilinde katika njia mbalimbali. La khattu ma'ani anni hadhihi, hilo jambo nataka nikueleze. Lianna shaitani, hawa mashaitani lahu ilmun wa yanfa'a bihi ruhu, hawa wana elimu kwamba ile arruh, kwamba kukuingia wewe katika kiwiliwili chako kutumia ile roho. Roho nikisema kwamba ni ile frame ambayo inaingia katika mwili. Ikisha kuingia ile frame inakuja katika njia ya hewa. Yani mashetani wanapita, Mtume akasema mashetani wanapita katika mwili wa binadamu kupitia mishipa ya damu. Ina maana ile mishipa ya damu inakuingia katika mwili, ndio ile jini anaingia. Na majini wengi huwa yastahaddama bisihr, wengine wanaingia na ile sihri. Ndio maana unahisi kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako, yule ni jini yule yule anakuwa anapita katika ile mishipa ya damu, anatembea kama kaambiwa atembee kwenye moyo, kaambiwa atembee kwenye mguu, kaambiwa atembee kwenye kichwa, anatembea katika njia mbalimbali. La khatta bihi alilmu aqdama bihi alkhalaik. Tunaweza kujitibu vipi kupitia haya matatizo ya mashetani ambao wanatuandama? Sasa mimi nataka nikuoneshe jinsi gani kwamba mtu anaweza kuandaliwa katika masala haya ya majini akaweza kupata ile tiba maalum ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Make tusizungumze vitu tu alafu tusipate ile tiba maalum ya kuweza kwamba tunajua sasa hivi tunakwenda kujitibu katika tiba ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Tiba ya kwanza ambayo itakuwa ya kumtibu mtu mwenye majini ni ruqya. Tuachie na vile vitabu na vitu mbalimbali, ruqya. Lakini hapa kwenye ruqya ndo tatizo, watu hawajui ruqya ni nini au ruqya ni inasoma wakati gani. Msomaji ruqya au anayejisomea ruqya, ruqya ili ifanye kazi, ili ruqya itibu, ili ruqya kuwe kuna nini, msomaji wa ruqya asome vipi na yule anayejisomea au anasomewa mwenye matatizo ya kijini afanyiwe vipi? Mtu hawajui, kwa sababu elimu hizi kama ninavyosema, hizi ni elimu za kijini ambazo mtu azijue na elimu za tiba lazima mtu aelewe. Ma hiya ruqya? Utajiuliza, mimi na majini nimeambiwa kuna ruqya. Ruqya ni nini? Arruqya, hiyo ruqya fi lugha, katika lugha bisuquti alkafi yuqalu ruqitu fulani arqihi. Hii ruqya kwa sakni na kafu maana yake ni alqafu, ruqitu fulani arqihi, maana yake nimemfanyia mtu fulani Au nimemwombea mtu fulani, au nimemfanyia zinguo mtu fulani. Kwa hiyo ruqya ni zinguo ambalo analolifanyiwa sahibu afati, mtu mwenye kupata matatizo, madhara ya aina mbalimbali. Wastaraka, akafanyiwa hiyo ruqya, talaba ruqya wa tajma'u ala ruqa, na wingi inaitwa hiyo ruqa, maana yake kwamba anafanyiwa hiyo ruka maalum, anasoma kisomo maalum. Lakini utajiuliza hicho kisomo cha ruqya ili jini langu litoke, ili matatizo yakitoke, ili uchawi, ni ruqya ya aina gani? Walimu wengi hawajui, hapa ndo wanapokosea, wanapotibu watu, au wewe mwenyewe na maradhi yako unakwenda lakini hufanikiwi. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya ruqya. Hali ruqya anwa'an, lakini hii ruqya ina matabaka mawili. Kuna tabaka la kwanza na kuna tabaka la pili. Naam, ndiyo arruqya anwaa thalatha. Ruqya ina matabaka matatu. Tabaka la kwanza arruqyatu shar'iyyatu bilquran, ruqya ya sheria ambayo inatumia Qur'an. Nielewa vizuri, kuna ruqya ya kutoa hayo matatizo yako, majini yako, ruqya ambayo inatumia Qur'ani. Labda nionyeshe mfano wa hiyo arruqyatu shar'iyya ambayo inaweza kusomwa kwa mtu ambaye ana matatizo ya Qur'ani akaombewa biidhnillahi jalla waala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mja yule akaweza kupata nusra kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya kwanza ambayo anaweza kusomewa mtu mwenye matatizo ya kijini kwa mpangilio waliopanga wanachuoni, hiyo ruqya maalum anasomewa katika suratul Fatiha. Nikisema suratul Fatiha inaanza ile alhamdu, anasomewa pale alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Itasoma alhamdu. Lakini katika suratu Al-Baqara aya ya kwanza mpaka aya ya 5 anaweza kusomewa alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hiyo ni katika Suratul Baqara. Nakupa ule mpangilio halisi ambao wanachuoni wakubwa walioupanga, sio mpangilio unaopanga wewe. Ukifika kwenye sehemu ya rukia au una majini utakusomewa Al-Fatiha, Fatiha, mara unaanza talmushi, sijui talmushi kitu gani si kitu gani. Hapana, majini huwa hawatoki hivyo. Nakupa ruqya ambayo almashru'atun ruqya shar'i bilqur'ani. Hiyo ndo ruqya ambayo imethibiti kwa maulama ambao watiba kwamba hii ndo ruqya ambayo anaweza kufanywa mtu ila akhiri alaya wa sura. Kuna sura nyingine anaweza kufanywa biidhnillahi jalla wa ala. Hiyo ni katika suratul Baqara aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Lakini vile vile katika suratu Al-Baqara hiyo hiyo unaweza kuisoma ile aya 132 mpaka 137, inategemea. Na ndio maana wengine wale wasomaji rukia wanaipiga Bakara yote, yani Bakara yote inapigwa, subhanallah, wanaipiga Bakara yote kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah hii dua ni ndefu, ningekuwa na nafasi, lakini wewe subscribe channel yetu utapata vitu vingi, na wallahi hapa nitakuonesha leo jinsi gani unaweza kutoka na haya majini kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, Dar es Salaam, Tanzania. Una shida na mimi basi inshallah nifuate katika namba yangu ya WhatsApp, au unaweza kufika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu kwa kufanyia dua tukakuombea. Wewe ambaye uko nje ya nchi una matatizo ya kijini, basi nitafute nikupe njia sahihi. Kama jini wako ameshinda, tunasema kwa Allah hakuna kushindwa, yeye ndo mbora, kaharun liman taa wa asa. Sheikh Salum Damba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.